Naitwa Johaness John, Success Coach. Leo nataka niwafundishe juu ya mambo ambayo unaweza uyafanye kwenye maisha ambayo utakuwa ni uamuzi wa busara sana, ili kama upo kwenye mahusiano au upo kwenye familia au upo kwenye maisha, basi matokeo ya yale mtakayoyafanya basi yalete matokeo na muweze kufanikiwa. Kumbuka, unapokuwa kwenye safari yoyote ya mafanikio hauendi peke yako. Kuna watu wanaokuzunguka, kuna mme, kuna mke, kuna watoto, kuna familia, kuna ndugu, kuna jamaa, kuna marafiki. Kumbe kuna vitu vya kutengeneza, vya kuandaa na kuzungumza na mwenzi wako ili iwe ni chachu kwenye ishu ya mafanikio. Kitu cha kwanza cha kuzungumza, hakikisha mnazungumza matarajio yenu. Mnatarajia nini kwenye maisha? Mnataka muwe watu gani? Mfanye nini? Mfike wapi hapa duniani? Maisha yoyote bila matarajio na malengo, ina maana ni kama safari isiyo na rubani, safari isiyoeleweka, unaelekea wapi? Lakini kitu cha pili, lazima uwe na malengo binafsi au tunasema ni personal goal. Personal goal ni kitu ambacho kinahitajika kitimizwe baada ya muda gani, baada ya mwaka, baada ya mwezi. Ndio maana huwa malengo ya muda mfupi, malengo ya muda mrefu, lakini kuna malengo madogo madogo ambayo yanatimiza yale malengo yote. Lazima uwe tayari kujua. Lakini kitu cha tatu, lazima ujue kwamba ishu ya mapenzi yenu kwenye mahusiano yanawezaje kuathiri au kusapoti. Kwa mfano, mkishaleta ugomvi, kutoelewana wewe na mpenzi wako, huenda kiwe ni chanzo. Kwa hiyo lazima utengeneze amani. Lakini kitu cha nne, hakikisha mnajitoa nyote, mnafanya ile commitment kwenye kile kitu mnachotaka mkifanya. Lazima usiwe ni mtu ambaye mnategemea mtu mmoja tu ndo azalishe, labda ni mwanaume tu ndo azalishe, alafu mwanamke yeye anakuwa golikipa ndani ya familia. Hicho kitu ni hatari. Au mwanamke yeye ndo anazalisha alafu mwanaume ni golikipa. Hicho ni kitu ambacho familia hiyo haiwezi kafika kokote na maisha yenu hayatofika mbali. Lakini ishu ya kuzungumzia nyingine ni ishu ya watoto. Watoto ni ishu ya msingi kwenye masuala ya elimu, kwenye masuala ya malezi, makuzi, nidhamu na kitu kama hicho. Kwa hiyo hayo mambo msipoweza kujua wahudumiwe vipi, bajeti iko vipi, basi hiyo familia inaweza isifike popote. Lakini kitu cha pili, I mean kitu cha sita, lazima angalia ishu ya pesa. Pesa ndo chachu na ni kitu ambacho kimeongoza kuharibu uchumi wa watu, familia za watu na maisha ya watu. Msipoweza kuzungumzia pesa, ina maana kila wakati mtakuwa mnagombana kitu kile kile. Oh, mimi pesa nataka nini? Napeleka kwenye vikoba, mimi nafanyia nini? Sasa mnapoleta ule utofauti, kumbuka itakuwa ni tatizo kubwa sana, kwa sababu kwenye pesa hapo hapo ndo kuna mafanikio, kuna heshima, kuna thamani ya mtu na management nzima. Sasa msipoweza kuzingatia hicho, changamoto zikishaanza, uchumi wa familia utayumba. Lakini cha saba na mwisho, zungumza juu ya familia na malengo ya familia kwa ujumla. Nataka familia iwe na watoto wangapi? Nataka familia iweje? Iwe na uchumi kiasi gani? Mwe ni matajiri au watu wa kati au maskini? Msipoweza kuweka matarajio ya familia yenu, ina maana itakuwa ni hatari. Heshima ya familia yenu, mazungumzo ya familia yenu, malengo ya familia yenu na hatima ya familia yenu. Nataka niwaambie hivi kwamba maisha yote ya mafanikio, kuna vitu ukivipuuza vitakuja kufanya kila wakati mnakuwa mnajuta na haufiki popote. Maisha yako yote hapa duniani, tafuta siri kwanza, ndo fanye kitu. Usipojua siri utakuja uteseke, upate hasara kubwa na maisha yako yote yasije kufanikiwa. Mimi naitwa Johaness John, nawapenda sana, nataka mfanikiwe, nataka mfike mbali, nataka muishi maisha ya furaha, amani na upendo hapa duniani. Nawapenda sana. Be a shining star. Asante.